Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na licha ya Tanzania kulalamikia utekaji na dhuluma za kibinadamu, basi serikali tunaona imezidi kunyamaza na ikiendelea kuteka watu ama watu wasiojulikana ambao inasemekana ni maaskari tu wa serikali ama maafisa wa polisi wa serikali ambao wanaendelea na kusaka watu na kuwakamata ambao wanatumia mitandao vibaya. Yaani ukiongelea serikali vibaya upande wa TikTok, hususan upande wa TikTok ambao ni mtandao ambao umeenea sana, basi hivi sasa unatekwa na kutekwa huko basi watu wanapotezwa na hawajulikani wanapelekwa wapi. Na mkizingatia kwa hivi sasa basi kuna kesi ya Tundu Lissu ambayo inaendelea na kesi ya Humphrey Polepole ambayo inaendelea, lakini bado haijajulikana Humphrey Polepole alipopelekwa na serikali bado haijaamua kumtoa Humphrey Polepole. Na basi kuna video kadhaa ambazo nilikupostia hapo nyuma za Watanzania wakilalamikia uongozi duni na dhuluma ambazo zinaendelea hivi sasa, na wao wenyewe wamepanga ya kuwa basi wataandamana tarehe 29 ili kuweza kuzuia kuweza kupiga kura ama kuweza kumchagua Mama Samia. Wao wenyewe wanasema kuwa wataandamana na wanataka jeshi likiweze kuingilia kati, maanake wanaonewa na polisi, na wamesema ya kuwa basi familia za polisi watakuwa hivi sasa basi wanachunguza waweze kujua mapolisi wanaishi wapi ama familia zao ziko wapi, ndio wakaweze kupambana na familia zao, huku wakiweze kulipiza vile ambavyo mapolisi wanawafanyia. Hii wanasema ya kuwa basi wataweza kuchoma nyumba za mapolisi, wataweza kuchoma magari ya polisi na wataweza kuchoma vituo vya polisi, na wale mawaziri ambao wako upande wa serikali ama hawaongei chochote kuhusiana na utekaji huo, basi wanasema pia nao watadili nao vilivyo. Na hizi hapa video kadhaa na kuomba katizame, lakini kabla hujamaliza kutizama, basi nakuomba ukaweze kuweka comment yako kuhusiana na vile mambo yanavyoendelea pande za Tanzania. Je, watu wakiweze kupiga kura ama watu wasiende kupiga kura, na kama ni haki basi ikiweze kutafutwa kwa njia gani? Maanake tunaona maandamano yenye wanapanga kufanya basi yanaweza kuwa mabaya ama na yakaweza kuleta faida ama yakaweza kuleta hasara. Namna kuomba kuweza kuweka comment yako pale kwa comment section kuhusiana na swala hili la Tanzania, lakini usisahau kusubscribe ndio uweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Mtu ambaye anawanyima usingizi viongozi wetu, yaani amewakalia viongozi wetu kwenye shingo, ni Mange Kimambi. Mange mimi na huu profesa wangu na huu field marshal. Unajua field marshal? Unajua hakuna cheo kikubwa katika British military rank kuliko field marshal. Pamoja na huu field marshal wangu, lakini mimi ni retired field marshal. Retired field marshal. Unajua ukisema field marshal watu hey, mimi ni retired field marshal. Pamoja na huu profesa na field marshal Mange Kimambi, nampigia saluti. Simpendi, sipendi mambo yake, lakini she's very smart. To be honest bwana. Lazima tuwe honest. She's very smart. Mimi simpendi mambo yake. Lakini yule ni genius. Noma. Ananyima watu hawapumui. Yaani ni mguu kwa mguu, man to man, weka mguu niweke jiwe, weka hivi ni mguu kwa mguu, weka pita hapa pita hapa. Niko na wewe, niko na wewe, hakuna kupumua. Yule binti aliyemuoa Mange Kimambi nampigia saluti. Ni mwanaume wa shoka. Ni mwanaume wa shoka.
Habari zenu Tanzania. So cha kwanza nilikuwa nataka kuwatoeni wasiwasi. Nimeshafika airport, nipo zangu lounge now, nasubiri flight yangu back to LA. Yeah. So Mungu ni mkubwa, mimi ni kijukuu cha Mtume, I'm fine. Sasa nilikuwa nataka niwapeni update ya kinachoendelea sasa hivi. Ndugu zangu, Mkunda anapita kila kambi ya jeshi. It's been a week now. Kila kambi ya jeshi nchi nzima anazunguka moja baada ya nyingine.
Anaongea na wanajeshi, anawaomba, sio hata oda, anawaomba, anawaambia jamani, sisi tulinde katiba, sisi haya maandamano hayatuhusu, sisi haya mambo hayatuhusu, tuwaache huko wenyewe. Sisi kazi yetu ni kulinda katiba, sio kufanya maandamano, sio kwenda kuingilia hii issue ya tarehe 29. Sisi haya mambo hayatuhusu. Yani guys, ni kwamba mwelewi, Mavi anagonga chupi, wamechanganyikiwa wale. Mavi yani Mkunda Mavi anagonga chupi, Samia Mavi yanagonga chupi. Yani sasa hivi ndo wana realize how serious the issue is, alafu hawajui jinsi ya kuturn back kwamba wanafanyaje. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaambie guys, tuko pazuri, shikilieni hapo hapo, tuko pazuri. Yani jamani, yani tarehe 29 ni nyie kwenda kumaliza kuchukua nchi yenu, kuchukua nchi yenu. Tuanze upya ndugu zangu, tuanze upya, tuanze kuchagua viongozi wanaotufaa, watakaotuletea maendeleo, viongozi ambao watatutii na kutusikiliza sisi, sio viongozi ambao wanatuona sisi mapunda kwa pakoni tu. Yani tupate katiba mpya, katiba ambayo italinda rasilimali za nchi, katiba ambayo hakuna rais anaweza tu kuamua kuuza bandari kwa Waarabu, eh? Katiba ambayo rais hawezi kuuza rasilimali za nchi yetu, katiba ambayo rais sio Mungu mtu, katiba ambayo wananchi ndio wana control na nchi, katiba ambayo mtu mmoja hawezi kuja akaja kutuharibia nchi kiasi hiki. Guys, tarehe 29 mnaipata nchi yenu. I believe it. And you have to believe it too. Tarehe 29 tunaipata nchi yetu. Tarehe 29 ndio mwisho wa ufisadi Tanzania. Tarehe 29 ndio mwisho wa utekaji Tanzania. Tarehe 29 ndio mwisho wa mauaji ya wananchi Tanzania. Tarehe 29 ndio mwisho wa Watanzania kuonekana kama mbwa na viongozi wao. Tarehe 29 itakuwa ndio mwisho wa wananchi. Tunapolalamika matozo, tunaambiwa hamieni Burundi huko. Itakuwa ndio mwisho wa Tanzania. Tunasema tupeni ajira, tunaambiwa nendeni VETA huko, jiajirini huko. Tarehe 29 itakuwa ndio siku ambao viongozi wetu watajifunza kutuheshimu na kuwa na yani kutuona sisi ndio wenye nchi na sio wao na familia zao. Tarehe 29 itakuwa ni mwisho wa bunge la kifamilia, bunge la machawa. Wanajichagua mafamilia, wanajiweka kwenye bunge machawa. Wananchi hatuwezi hata kuchagua bunge letu, hatuwezi. Tarehe 29 tunapata nchi yetu, tutaanza kuweka wabunge tunaowataka wanaotufaa sisi. Tarehe 29 itakuwa ndo mwanzo wa maendeleo, ndo mwanzo wa maisha ya Mtanzania kuimprove. Tarehe 29 tunaenda kuondoa umaskini Tanzania, tunaenda kuondoa mafisadi, tunaenda kuondoa watekaji wasiojulikana, sijui wanaojiona wao ndio wenye nchi, sijui who is who. Tarehe 29 kila Mtanzania atakuwa who is who. Haya.
Kama nilivyosema, viongozi wa Chadema mnawindwa kama mchwa, mnawindwa kama mchwa na Mafere. Kundi lake yeye na Abdul wako 24 hours. Namba amewauza namba zenu zile ambazo ni private, ni Wenje. Wenje ndio kapa namba zao, namba zenu zile ambazo ni private, namba zenu ambazo zile zinafuatiliwa kila sehemu ulioko, wanajua. Kwa hiyo ambacho ningeomba pia, hizi nani mtandao za simu, acheni kuwa mnatoa private za watu. Mitandao ya simu, acheni kuwa mnatoa private za watu. Nyie pia mnahusika kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo acheni hizo. Lakini Tarehe 29 mwezi wa 10, ndugu zanguni, Abdul anakwambia yeye ni Mzanzibari, sio Mbara. Amekuja kufyeka, kufyeka, kufyeka. Mamake ni kiongozi wa juu, hana cha kumfanya. Mama yake ndio rais wa nchi, hana cha kumfanya Samia. Yaani sijui niliongelee vipi, ni masikitisho sana, kwa sababu hata kama alikuwa anaongea mbele ya polisi wako, polisi wake, ndani ya polisi ana kituo chake cha polisi. Yaani ndani ya polisi ana kituo cha polisi, ana watu wake na ambao wote wanashirikiana pamoja na Mafele. Ndugu zanguni, tunaombeni tufanye maamuzi tarehe 29. Hawa polisi wanaokuja, mnaona wanakuja mbele kuleta vihelehele vya kuongea ongea, wako chini ya Abdul, chini ya Mafele. Hao mnaokuja wanaokuja front kuongea ongea ni polisi mtandao, tena mtandao mkubwa, mtandao mkubwa sana. Tuna kazi sana ndani ya tarehe 29 kukata hizi nini. Ningeomba jeshi la wananchi, jeshi la wananchi popote mlipo, tunawaombeni, fanyeni maamuzi, fanyeni maamuzi, shikeni nchi tafadhalini, tafadhalini sana, shikeni nchi, chukueni hivi vimburu vyote. Samia asichukue huu muhula wa miaka 5, asichukue miaka 5 Samia, ambavyo unajua kwa sababu alikuwa anamtetemesha mamake mtandaoni, ambavyo Mafele na Abduli kwa sababu wote wameahidiwa vyeo juu. Paul Makonda anajua wote hao, yani wote wanajua mpaka kichwa kina mambo ya Polepole. Nimesikia kuhusu wakili wake, of course, na simu mbili, iPhone 16 Pro Max and 17 Pro Max. Yep. Ambacho nisa nikasema kakake na Polepole, usiende polisi, don't ever. Wanakutaka sana, wanakumaindi sana, usijaribu, usijaribu kabisa. Na kama uko ndani ya nchi, jaribu kusepa, at least talk outside ya Tanzania. Unafuatiliwa 24/7, unafuatiliwa na vikundi vya Mafele pamoja na Abdul. Samia analijua hilo, unafuatiliwa sana kila kona, kila kona, kila kona. So be very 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 careful. Yep. Ambacho ningeweza kusema jamani, Samia, rahisisha vitu, vimeshakuwa vigumu. Achia watu, mwachie Lissu, mwachie Lissu. Yes, we need him. Not only me, watu wote tunamneed. Katika watu 60 wa Tanzania, milioni 60 na kitu wanamhitaji Tundu Lissu. Vitu tunavyofanya ni vya hovyo. Zaidi ya Watanzania milioni 60 wanamhitaji Polepole, wanamhitaji Padri, wanahitaji wote mliowateka waweze kujua wako wapi. Na hawa watekaji ambao ni Mafele pamoja na Abdul pamoja na Mafele wachukuliwe hatua kali sana, bila kumwangalia mtoto wako usoni. Anaua watu, atakosa atakuua wewe mwanao. Maana nimesikia Abdul mwenyewe anakulia doria na ni mtoto wako na akakutoa akakufila. Hiyo sio kitu kizuri, anajisikia vibaya anakuona katika kupitia mboo kumanyo.
So we are here protesting Tanzania. Tuko hapa tunafanya maandamano, tumemaliza IMF, tumekuja kwenye ubalozi wa Tanzania, tunawakumbuka watu waliotekwa, majina yao haya hapa, majina zaidi ya 191, ya 190.
Tuna mishumaa yetu hapo, ni kuwakumbuka tu wenzetu waliokuwa wametekwa. Tumemaliza na IMF, ndio tumekuja kumalizia hapa. Kwa hiyo tutakaa hapa kama dakika 30, alafu baadaye tutadisappear.
Na kurekodi. Bwana huyu hapa mzee huyu kapiga picha gari yangu plate hapa. Namwambia afute kwenye simu yake. Asipofuta namuitia kikosi hapa, tunaondoka naye. Kwa sababu hawa watu wanataka kuleta mazoea. Mimi sijapiga picha gari zenu pale. Nimepiga picha matukio yenu mnayoyafanya.
Sawa, simu yangu
Sisi tunawaamini nyinyi. Tunawaamini, lakini mnachotufanyia.
sawa. Wewe si Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania ndio. Tunawaamini, lakini mnachokifanya sio kitu kizuri.
Tunafanya nini sisi?
Haya mnayoyafanya ni mazuri.
Kitu gani tumefanya?
Hivi ndugu zetu wanavyotekwa huko Tanzania mnaona raha?
Una uhakika gani kwamba wanateka?
Wanatekwa na uhakika. Si vina, kwani wewe usikii kaka watu wanatekwa? Polepole ni nani? Sikatekwa.
Wewe nafikiri wewe una matatizo.
Polepole alikuwa balozi kama sisi, kama nyinyi. Polepole alikuwa balozi kama nyinyi.
Ananitishia huyu.
Muite. Nasemaje? Muiteni mtu yoyote, muiteni mtu yoyote. Mimi ninachokataa, amepiga picha ndo ninachokataa. Mimi nimeambiwa nije hapo kwa kama mwandishi wa habari. Walionileta hapa ndio mimi ni mwandishi wa habari. Kitambulisho changu unakitaka ukipiga picha? Nyinyi msifikiri hapa ni bongo, msifikiri hapa ni bongo. Ninawaambia, nasemaje, wote mlioyafanya msifikiri hapa ni bongo. Hapa tuko Marekani. Hakuna mtu akunitisha na hakuna mtu akunifanya chochote. Hakuna. Mnachokifanya mnakosea. Umeona bana? Mnachokifanya mnakosea. Hamna mtu yote kunistopisha, hayupo katika Marekani hii. Yaani yule bwana mimi nitadili naye. Nitadili naye huyu hapa. Mimi sina rekodi ndio. Yes, kapiga picha plate yangu ya gari. Namwambia afute afute, ananiletea nani hapo usanii. Mwiteni huyo mnayemuita, afu na mimi niwaite, ninawaita tuoneshane hapa. Mnataka kuleta mambo ya ajabu hapa. Yaani mambo mnayofanya tunayajua, afu mnaleta mambo ya ajabu. Mnanitisha mimi. Tafuteni watu wa kutisha, sio mimi. Tanitisha kibwegebwege hivi. Yaani mambo mnayofanya yanaonekana, afu mnataka kuwatisha watu. Mnatisha nini? Bro, yaani kama hujafuta plate namba yangu ya gari ndani ya dakika 30 nitajaza umma hapo, utashangaa.
Sijapiga picha.
Umepiga picha, nimekuona.
Sijapiga simu yangu.
Sana umepiga.
Umeshika simu yangu leo na restart ili uone.
Umepiga picha. Umepiga picha. Yaani sitoke hapa kabla hujafuta hiyo picha.
Nasema hivi kama hakuna picha.
Subiri sasa utaona. Yes, mnataka kuita watu. Iteni watu, alafu na mimi niite watu. Kila mtu aite watu wake. Mnanitisha mimi hapa.
Hebu mpishe kwanza aje na gari.
Sisi wote ni Watanzania. Hivi vitu ni vya kueleweshana. Ukinielewesha mimi nakuelewesha, tusitambiane. Mimi nimemshuhudia anapiga picha plate yangu ya gari alafu ananiambia ati hajapiga picha. Mbona kaka sijamng'ang'ania? Mbona kaka sijamng'ang'ania? Nimekung'ang'ania wewe kwa sababu wewe ndio umepiga picha plate yangu. Umepiga.
Subiri iamke.
Kaka kapiga, nimemuona.
Nasema hivi.
Au sasa mbona nioneshi?
Ina restart.
Hivyo sio vitu vizuri. Mimi sijapiga plate za gari zenu kwa sababu najua zile gari za kuheshimiwa. Na sikuja hapa kwa ajili ya magari. Mimi nimeambia bado njoo chukue taarifa.
Kamove gari yako pale. Umeacha kwanza mlango wazi. Go move.
Afute tafadhali, afute.
Wewe nenda move gari yako.
Ndio tutaelewana.
Go move your car.
Futa bana. Mambo gani hayo? Bana futa picha plate yangu, futa. Usiniletee story hapa. Yaani mnakuwa mnapiga piga picha za watu hapa. Unanitisha mimi. Unajua mimi ni nani? Mmezoea kukutana wajinga eh?
Manake hiyo nini sheria inayoja imekiuka. Maanake hizo zote tumesoma, yaani raia wa Marekani anaruhusiwa kuandamana kwenye embassy yoyote.
Jamani, kuna taarifa hapa nataka niwape kama mtajali.
Yeah.
Hapa embassy nimefika embassy ya Tanzania hapa Washington DC. Nimekuta wale watu ambao walikuwa pale, wale homeless wako humu ndani wanalipwa pesa.
Baada ya kufika wakatokea vijana watano kuja kuniuliza mimi ni nani, na uzuri nimewarekodi na kila kitu nimerekodi. Mmoja akaja akapiga plate yangu ya gari, na mwingine akatoka ndani ya gari anataka kunilazimisha mimi ni nani. Baada ya hapo nikawa kwa sababu niko na bastola, nimetoa bastola, ndo wote wakakimbia. Baada ya kukimbia nikaonesha baji yangu ya kazi. Nikamwambia mimi ni nani, na wote wamekimbia ndani. Na nimewambia yule aliyopiga picha plate yangu nitadili naye. Nitadili naye leo, nitamjazia askari hapa atashangaa. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa nilitaka ni hawa watu ni kweli wanateka watu na wanaua watu. Mimi hawa walikuwa wanijui. Wale ambao walikuwa wanajua jua labda sisi tunatania, sasa tutawaonesha hapa Marekani kama sisi wengine ni kina nani. Kwa hiyo nimewachukua video ninazo, na hiki ninachokizungumza kipo kwenye video. Kwa hiyo ninawaambia sauti ya Tanzania hapo wamechokoza moto, lazima tuwaadabishe. Na picha zao zote waliotoa hizo fedha ninazo, na wote wanafanya kazi kwenye embassy ya Tanzania. Na yule dada alikuwepo pale alioleta wale mahomeless, na wale mahomeless wote wako hapa, na magari yao yote nimechukua, TZ namba zao zote nimechukua. Asanteni.
Ungewavunja miguu blaza, ungevunja miguu wa mbwa hao.
Chukueni video. Hao wapuuzi wamemfukuza raia wa Marekani Tanzania, wakamzuia kuingia.
Tarehe 29 ni siku ya kukomboa taifa letu. Usidanganyike na maneno yao eti oh, sijui hivi. Hapana, ila tunataka haki. Nyinyi mnaotumwa kuteka watu, kuua watu, mimi niko tayari, hata mimi njooni, njooni hata sasa hivi mniteke mkaniue, lakini tunaongea ukweli kwa ajili ya taifa letu. Tumechoka. Mnaleta dharau kwa Watanzania, mnajifanya Mungu mtu. Wewe nani? Washakufa watu wengi walikuwa wanapendwa kwenye taifa hili. Amekufa Magufuli, kipenzi cha watu. Amekufa Mwalimu Nyerere, amekufa Mwinyi, amekufa Mkapa. Sasa mimi nani? Boy Mauwezo, mimi ni nani? Tarehe 29 tutaelewana. Tumechoka dharau, mnaleta dharau. Tanzania ya wote hii. Usijione Mungu mtu. Wewe sio Yesu wala wewe sio Mtume Muhammadi. Kuweni na huruma hata kidogo. Na nyinyi mnaoteka watu, Mtanzania kweli una akili timamu? Unatumwa kibaraka, unatumwa kateke yule, kateke yule, kauwe. Acha akili hizo za kipumbavu kwa ajili ya pesa. Eti umepewa milioni 10, 30, 40, 100, kamteke yule kamuue. Njoo basi sasa hivi.
Jeshi la Polisi Tanzania, habari zenu familia. Nafikiri mmekula mmeshiba, mko vizuri. Sasa nilikuwa na ushauri na onyo kwenu. Unajua hasira ya wananchi imekuwa ni wa kiwango cha juu sana katika akili zao na mioyo yao, mpaka mimi mwenyewe naogopa. Unajua mimi ni kamanda kuliko nyinyi, lakini mwenyewe wananchi naogopa. Yani sasa hivi hasira yao imefika pabaya. Sawa. Sasa nilikuwa nataka niwashauri na niwaonye wananchi, wakiandamana msiwapige. Mkiwapiga na wao watawapiga, mkiwaua na wao watawaua. Situmeelewana familia? Unajua Watanzania tuko milioni 61 kwa mujibu wa sensa ya kipigaji iliyopita juzi kati hapo. Sasa wakiingia Watanzania milioni 10 tu barabarani, nyinyi kwa hesabu yenu kuanzia moja hadi inapokoma, polisi Tanzania nzima hamwezi kupambana na wananchi milioni 10. Mtapigika, mtachakaa familia. Tumeelewana kitu kama hicho? Kwa wananchi waacheni wafanye maamuzi yao kutokana na hoja za msingi walizokuwa nazo. Alafu hiyo Samia mnamtetea nyinyi, haitaka kuwaua nyinyi na familia zenu. Alileta chanjo ya corona mpaka taka mchanjwe. Mpaka Silo akakataa, akamfukuza wa IGP. Sisi tunafahamu, unajua. Sisi tumeelewana. Kwa wacheni wananchi waandamane. Na wakiandamana wapeni ushirikiano. Sisi tumeelewana familia.
Takumbuka ya maneno baadaye, wakati wananchi wanawakimbiza mnaita mama, afu mama yako mwenyewe naye yuko mbio mbaya, anaokoa nafsi yake. Si umenielewa familia?
Kuna kitu kimetrend mtandaoni, mmekiona nyinyi? Na kama mmekiona, mmekitafakari kweli? Anyways, mmeona ile video ya maswahiba wa mwanaharakati wetu wakiwa wanataniana na wakili wa upande wanaowashtaki, ambao apparently wao wanatuambia huo upande unawaonea, wao wanafanya nao masihara. Mmeona? Alafu leo asubuhi tena wakati naamka, kuna rafiki yangu mmoja akanitumia DM Instagram kule, nakuta taarifa nyingine kwamba mmoja wa wale maswahiba waliokuwa wakitaniana juzi na wakili eti wamesema hivi, wanahofia maisha yao to the extent wanamuomba bi mkubwa akawaweke hata polisi. Yaani hajafanya kosa, ila anatamani akawekwe polisi wiki nzima au sijui wiki ngapi mpaka eti uchaguzi utakapopita ili yeye awe salama, kwa sababu watoto wake wanamhitaji. You guys, you guys. Kwa hiyo maandamano ataongoza nani? Nawaambia hapa kila siku, siasa ni career, siasa ni biashara, siasa ni michongo. Yaani kama ambavyo unaamka asubuhi unaenda kufundisha watoto wa watu, kwenye kufundisha unaweza ukawa mwalimu mzuri, unaweza ukawa mwalimu mbaya, lakini wewe ni mwalimu na umeajiriwa, unalipwa kwa sababu hiyo. Ndio na siasa nayo ni hivyo hivyo. Tatizo ninyi mnafikiria wanasiasa ni miungu. That's where you guys go wrong. Siasa ni kazi kama kazi za watu wengine. Anyways, leo si kwa ajili ya hayo. Tuendelee na functions za chama cha kisiasa. The other day nilikwambia kuhusu vigezo vya chama cha kisiasa. Sasa leo nakwambia kuhusu kazi za chama cha kisiasa. Kutimiza vigezo ni jambo la kwanza. Kama upo kwenye vikoba, uko vyama vya wachawi, utajijua mwenyewe. Lakini pia sasa iko chama kipo hai? Yaani nakusomea hapa sasa vitu na wewe utaangalia kama iko chama bado kiko hai au tayari kimeshakufa. So function ya kwanza ya political party, to participate in political process. Chama cha kisiasa lazima kishiriki kwenye mchakato wa kisiasa. Mchakato wa kisiasa ni nini? Kushiriki uchaguzi, kusimamisha wagombea, kufanya uchaguzi wenyewe ndani ya chama, kueneza itikadi yao. Na function ya pili, it must show social interest. Chama lazima kionyeshe maslahi ya watu. Achana na mtu anayekwambia anataka uhuru wa kuandamana kila anapojisikia yeye. Anatakiwa akuelezee yeye akipata nafasi atakufanyia nini wewe mwananchi ambacho kinakuhusu wewe. The other reason ambayo itafanya Watanzania wengi sana wasiandamane kwa sababu mpaka saizi hawa wanasiasa hawajawapa Watanzania sababu zinazowagusa Watanzania, kuwafanya Watanzania sasa waone sasa hili jambo ni letu sote. Kila mtu anayekuja kuongea anaongea vitu ambavyo vinamgusa yeye. Yaani wewe unasema maisha magumu, huku kwenye hiyo familia yenu kuna mwenzako ambaye ana ajira. Wewe unasema ajira zijatoka, zinatoka kwa connection. Huku kwenye ukoo wenu kuna watu wako serikalini. Tayari hilo jambo si la lenu wote, ni jambo lako wewe binafsi. Kwa hiyo hakunaga vita kati ya mwenye njaa na aliyeshiba. Ili hivyo vitu viwezekane, inatakiwa wote muwe mnasikia njaa. Anyway, tuendelee. And then kuna the recruit and nurture political personnel. Hii nilielezaga kwenye one of the previous post. Lazima mtengeneze, ni mfundishe na kuandaa watu wa kisiasa. Mjiandae. Leo hii akipotea huyu kiongozi wetu, nani anaweza kushikilia ile nafasi? Leo hii akiondoka huyu, nani anaweza kufanya majukumu yale? Sio kila siku chama chenu kina watu wale wale. Yaani hakuna mbadala. Ikitokea mtu kawekwa ndani tena ndo mnalia mnasema upinzani umeuliwa. Upinzani umeuliwa kwa sababu gani? Maanake nyinyi mlikuwa mrecruit watu, hamjamwandaa mtu mwingine kuwa mwenyekiti zaidi ya huyo aliyepo ndani. Anyway, tuendelee. And then kuna develop political programs. Lazima muandae program za kisiasa. Hamwezi tu kama chama eti ajenda yenu kila siku ni kuitoa tu CCM madarakani. Meanwhile, CCM ina program za kuunganisha vijana, ina program za kuanzisha shule za chekechea kwa ajili ya watoto kusoma. CCM ina program za UWT zinazowasaidia wamama kupata mikopo ya halmashauri. Political programs. Vyama vyenu vina program zipi za kuwasaidia hao wanachama wenu? Tuendelee. Tuna promote political participation and socialization of the citizen. Lazima uhamasishe wananchi kushiriki michakato ya kisiasa. We unaambia wanachama wako wasijiandikishe wala wasipige kura. I don't know.
Kama wewe ni chama hai au mfu. Tumalizie ya mwisho kwa sababu nazo ziko sita. Ya sita inasemaje? Inasema kwamba to organize the government when you are a ruling party through elections. Utatengeneza serikali yako pale utakapokuwa madarakani. Kwa wale mlikuwa mnauliza, oh, kwa nini CCM wakishindaga uchaguzi hawateui watu wa vyama vingine? Kwenye functions za chama cha kisiasa, chama cha kisiasa kina wajibu wa kuunda serikali yake pale kitakaposhinda uchaguzi. Kwa kama ataona ndani serikali yangu na muhitaji Heche, atamuweka, lakini kama Heche hatufanani naye itikadi, hatokuwemo. And Ijumaa Mubarak.